Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliangazia jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoharamisha pombe pindi masahaba walipofanya hijra wakaenda Madina, na tulieleza kwamba tukio hili lilitokezea mwaka wa 8 wa hijra, na katika matukio ambayo yaliyotokezea katika mwaka wa 8 wa hijra ni kwamba masahabi watatu walisilimu muda huo, na masahabi hawa walikuwa ni katika kabila kutoka kabila ya Quraish, nao si wengine ni Khalid ibn al-Walid na Amr ibn al-As na Uthman ibn Talha. Tutaanza kumwangazia Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu, na tutamfafanua zaidi Uthman ibn Talha baada ya fathu Makka, mji wa Makka utakapokombolewa, tutamzungumzia zaidi, na kuna sababu kwa nini tutamzungumzia pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta nusra katika fathu Makka. Huwezi kuzungumzia fathu Makka bila kumgusia Uthman ibn Talha. Na Uthman ibn Talha katika vita vya Uhud aliuawa babake Talha, na ammi yake pia aliuawa, na yeye akabakia katika dini ya ushirikina, dini ya Quraish. Alikuwa akiishi katika mji mtukufu wa Makka mpaka ilipotokezea vita vya Khandaq, nayo ni Ahzab, kadhalika ilipotokezea Sulhul Hudaybiyah, kadhalika ilipotokezea Umratul Qadha. Sasa alikuwa akiona hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akifanya da'wa na vipi Allah anaendelea kumpatia nusra katika kila hali moja baada ya nyingine. Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu wa ardha alijiwa siku moja na sahabi Khalid ibn al-Walid, na hawa watatu Uthman ibn Talha na Khalid ibn al-Walid na Amr ibn al-As walisilimu wakati mmoja, na walikuja pamoja Madina, na walikutana barabarani na njiani. Uthman ibn Talha alijiwa na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah, na Khalid ibn al-Walid tayari moyo wake ulikuwa umelainika kuingia katika Uislamu. Akamwambia Khalid, akamwambia Uthman ibn Talha, waonaje tuingie katika Uislamu? Wakiwa Makka pamoja. Aliyemfanyia Uthman ibn Talha da'wa na kumlangania katika Uislamu ni Khalid ibn al-Walid kabla hajakuwa Muislamu. Akamwambia, sisi tumekuwa kama Thalab, na Thalab ni aina ya mnyama ambayo hupenda kukaa katika shimo, na ukitaka kumtoa huyo katika shimo lazima umwagie maji, ile maji itamfanya asafokete, atatoka katika shimo. Asema sisi tumekuwa kama hivyo, na mimi naona tuingie katika Uislamu. Hatuwezi kuikimbia Uislamu mpaka lini? Na ni dini ya haki. Asema nimemwendea Safwan ibn Umayya amekataa, nimemwendea Ikrima ibn Abi Jahl amekataa, na wewe mimi naona una akili na wafahamu kwamba hii ni dini ya haki, wacha inadi, tuingie katika Uislamu. Basi wakakubaliana kwamba wataingia katika Uislamu na wataenda Madina pamoja. Lakini wakienda Madina walikuwa wajifiche, wasitangaze wazi, kwa sababu Makka bado ilikuwa katika mikono ya Quraish. Katika hali ya msafara wakaamua watoke usiku, wakutane sehemu fulani, kila mmoja ende kivyake. Wakaagana wakutane sehemu inayojulikana kama Yajaj. Tukutane hiyo sehemu ya Yajaj ambayo ni kilomita 80 kutoka au maili 80 kutokana na mji wa Makka.
Atakayefika kule wa kwanza msubiri mwenzie. Mimi Khalid nikifika wa kwanza nitakusubiri, na wewe Uthman ibn Talha ukifika mbele yangu nisubiri. Basi ilipofika wakaandaa msafara wao na ngamia na vipandio, wakaelekea katika sehemu ya Yajaj, na kila mmoja akatoka usiku bila kugunduliwa na mtu yeyote wala jirani. Walipofika huko wakakutana pamoja na wakawa ni wenye kwenda kuelekea Madina wakimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya msafara wakakutana na Quraish watatu. Hao ni katika vijana wa Quraish, Amr ibn al-As. Amr ibn al-As naye ametoka Abisinia, ametoka Habasha, ametoka kwa Najashi, na tutamwangazia katika darsa ya leo. Wakakutana njiani pamoja na Amr ibn al-As, na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa arda akawaambia, marhaban bilqaum, aina masirukum wama akhrajakum? Wakasema ukweli, akamwambia sisi tumetoka Maka na kilichotutoa sisi ni kuingia katika Uislamu, hatuna lengo lingine, tuelekea Madina. Wakasema ma akhrajna illa ad-dukhulu fi al-islam wattiba'i Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kilichotutoa sisi kutoka Makka na kuelekea Madina ila ni kwamba tunataka kuingia katika Uislamu na tuwe ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amr akasema wadhaka alladhi aqdamani, wallahi mimi sijatoka nilipotoka ila hilo ndo lililonifanya nielekee Madina. Sasa baada ya wawili Uthman ibn Talha na Khalid ibn Walid, akaongezeka watatu, naye ni Amr ibn al-As, wakaingia Madina. Walipoingia Madina wakasilimu, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafurahia sana kwamba hawa wamesilimu na wao ni watoto wa viongozi wa Makka, au wao wenyewe ni viongozi wa Makka. Uthman ibn Talha babake ni katika viongozi wa Makka na aliuawa katika vita vya Uhud. Sasa mtoto wake amekuja mwenyewe kusilimu. Na Khalid al-Walid babake ni katika viongozi wa Makka, al-Walid ibn al-Mughira, na aliuawa katika vita vya Badr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomuona kijana wake Khalid amekuja mwenyewe kusilimu akafurahia sana. Na Amr ibn al-As ni katika yeye mwenyewe ni katika viongozi wakubwa wa Makka, na yeye kuja mwenyewe kusilimu, watatu kwa pamoja, ikawa ni furaha kubwa kwa watu wa Madina na ni furaha kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajua ya kwamba watu wa Makka wako tayari kuingia katika Uislamu, ila wengine ni uoga imewazuia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajua katika mji wa Makka mambo yameiva, mambo tayari. Ikawa ni bishara kwake, akasema ramatkum Makka biafladhi akbadiha, Makka imewaletea vijana wao ambao wametoka kutoka familia zinazoheshimika, wamekuja wao wenyewe, kwa sababu waliokuwa wakisilimu kutoka Makka walikuwa ni madhaifu wengi wao, ilikuwa ni Bilal na ilikuwa ni Suhaib al-Rumi. Lakini sasa viongozi wa Makka wao wenyewe, Amr ibn al-As pamoja na watoto wa viongozi wa Makka Uthman ibn Talha na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhum ajma'in, wamekuja wao wenyewe, wamejileta, hakuna mtu aliyewalazimisha. Ikawa ni bishara kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu sahabi Uthman ibn Talha akakaa katika mji wa Makka, akakaa katika mji wa Madina baada ya kusilimu, akakaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaelekea Makka kuikomboa ingie katika mkono wake, na tutakuja tuiangazie kisa cha Fathul Makka katika darsa za usoni insha Allah. Hatujafika bado. Haya ni matukio yaliyotokezea kabla Makka haijaingia katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio fath kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna fatahna laka fathan mubina.
Ndugu Waislamu, alipofika Rasul Makka na alipoingia Makka katika mikono yake, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapewa ufunguo wa Kaaba. Alipopewa ufunguo wa Al-Kaaba, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaichukua, akamwita huyu sahaba Uthman ibn Talha, akamwambia njoo, njoo Uthman ibn Talha, ufunguo wa Makka wa Al-Kaaba itakuwa katika mikono yako, na wewe ndo utakuwa ukichunga Al-Kaaba ukiifungua, wewe pamoja na watoto wako na kizazi chako, na hakuna mtu atakayekuja kuwapokonya ufunguo wa Al-Kaaba ila ni mtu dhalim. Na wallahi mpaka leo waliokuwa na ufunguo wa Al-Kaaba ni familia ya Uthman ibn Talha, kiasi cha kuwa hata royal family ya Saudia Al Saud wanapotaka kuingia Al-Kaaba lazima wakaombe ruhusa kutoka familia ya Uthman ibn Talha. Waje familia ya Uthman ibn Talha, waje na ufunguo wa Al-Kaaba, wako nao katika mfuko, waifungue wao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uthman ibn Talha, ufunguo wa Al-Kaaba itabakia katika mikono yako na itaendelea kukaa katika watoto wako na wajukuu wako na kizazi chako. Na naam, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mpaka leo miaka 1400 ufunguo wa Al-Kaaba iko katika familia ya Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu warda. Na Uthman ibn Talha tutamwangazia zaidi katika Fathu Makkah. Na sasa mmejua kwa nini tutamwangazia, sio? Nafikiri hiyo yatosha kumwangazia namna alivyosilimu. Tutamjua zaidi usoni insha Allah. Mtu wa pili aliyesilimu ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Amr ibn al-As alikuwa ni kiongozi mkubwa wa Makka, bali alikuwa ni katika maadui wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiasi cha kuwa masahaba walipofanya hijra mara ya kwanza, walipoteswa, wakawa ni wenye kupata adhabu, wakawa ni wenye kukimbia na kuikusudia katika mji, katika nchi ya Habasha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapa ruhusa masahaba, akawaambia nendeni katika ardhi al-Habasha, kule kuna kiongozi mwadilifu haridhii dhulma katika nchi yake. Masahaba wakakimbia wakafanya hijra mara ya kwanza, wakaikusudia Habasha ambaye ni Abisinia, ambaye leo ni Ethiopia. Na kiongozi An-Najashi akawapokea vizuri, wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakakaa katika nchi hiyo kwa muda miaka 8. Na Uthman na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, watu wa Maka walipoona kwamba wale Waislamu wanaanza kukimbia Maka kwenda Abisinia, wakamtuma kiongozi mmoja aende akawakilishe viongozi wa Maka, azungumze na An-Najashi na amwambia kwamba warudishe hawa watu. Quraish kina Abu Jahl na Abu Sufyan na wote wakawa ni wenye kusema atakayekwenda Abisinia kwenda kuzungumza na An-Najashi si mwingine ni Amr ibn al-As. Amr ibn al-As akaenda mara ya kwanza wa kiongozi wa Abisinia An-Najashi, akampatia zawadi, akakaribishwa vizuri. Yule kiongozi akafurahia yale aliyoyaona, kisha akamwambia aliyotaka, akamwambia mimi nawataka hawa watu wangu waliotukimbia sisi uwarudishe. Sasa Jaafar radhiallahu anhu pamoja na masahaba wakaanza kuogopa. Kisha akasema sisi tumekuja, tumedhulumiwa kwetu, tukakuja kwenu. Na narudieni katika darsa iliyotangulia, baada ya Fath al-Khaybar tulimzungumzia Jaafar ibn Abi Talib kwa undani, tukataja hii kisa kwa undani. Almuhim, baadaye akashindwa Amr ibn al-As, kisha akarudi akawaambia wale watu wake, nitamwambia jambo huyu An-Najashi ambalo litakalomfanya awarudishe hawa waje Makka.
Nikimwambia hilo jambo atakasirika, atawaambia wachukue. Jambo gani? Asema ngoja nifike kesho muone. Siku inayofuata akaomba ruhusa Amr ibn al-As, akamwambia sikiza, ewe Najashi, wajua hawa Waislamu wanasema kwamba Isa ni mwanadamu wala si Mungu. Akasema iweje? Na yeye ni Mkristo. Akawaita na Jaafar radhiallahu anhu, wakawa ni wenye kuogopa, wakasema tuseme ukweli ama tuseme ukweli? Wakasema tutasema ukweli. Wakasoma suratu Maryam na An-Najashi akawa ni mwenye kutokwa na machozi, akasema yale unayoyasoma na yale niliyokuwa nayo katika Biblia imetoka sehemu moja, naye ni kutoka nani? Allah jalla fi'ala. Akawaambia wabakie. Amr ibn As akarudi Makka akaambia nimeshindwa. Lakini Amr ibn As radhiyallahu anhu kabla kusilimu alikuwa na uhusiano mzuri na An-Najashi. Sasa Amr ibn As amepiga vita.